Production kwa mara nyingine tena wanakuletea Kihoro Film.
Malaya mkubwa wewe. Barazuli mkubwa wewe, mtoto uliyeshindikana. Hebu mwangalie kwanza.
Unaongea nini? Mbona sikuelewi? Naona unalopoka lopoka tu bila mpangilio.
Ni bonge la filamu litakalosuza moyo wako.
Amefariki dokta. Oh my God.
Kutana na wasanii mahiri wenye vipaji halisi nchini. Blandina,
Na kama unaona kazi za humu ndani kwako zimekushinda, tafuta askari akusaidie na si mimi.
Eshak, Diego na Loz. Kihoro Film chini ya mwongozaji wako Mshinde Jumanne. Sasa ipo madukani. You lose you die.
Tani yote yani mwache.
Habari za saizi anko.
Nzuri tu, nikusaidie nini?
Samani anko, nilikuwa nahitaji kuongea na mzee mwenye nyumba.
Wewe ni nani yake?
Sio ndugu yake, isipokuwa nilikuwa na shida naye.
Okay, subiri hapo nje.
Haya.
Samahani bosi.
Bila samahani Charles, unasemaje?
Kuna dada mmoja yupo hapo getini, amesema anahitaji kuongea na wewe.
Amekueleza shida yake?
Hapana. Ila tu amesisitiza kwamba anahitaji kuongea na mzee mwenye nyumba hii.
Okay, mruhusu apite.
Sawa bosi.
Charles, take care.
Naam bosi. Thank you. Karibu mama. Karibu pita.
Asante.
Karibu pita.
Asante.
Karibu ndani. Bosi.
Yes.
Mgeni wenyewe huyu hapa.
Okay, karibu sana binti.
Asante, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Bosi, mimi nipo nje naendelea na kazi.
Unaweza kwenda bwana Charles. Kaa kwenye kiti binti, kaa kwenye kiti.
Sijui nikusaidie nini binti.
Samahani anko. Mimi nilikuwa katika mihangaiko hangaiko ya kutafuta kazi. Kwa nilikuwa naomba unisaidie kazi kama itawezekana.
Samahani sana binti. Sina haja ya kukuficha. Kwa kweli sihitaji mfanyakazi wa ndani hapa kwangu. Kwa sababu mimi ni kama unavyoniona, niko mwenyewe tu, sina familia yoyote hapa. Ni mimi na huyo mlinzi wangu wa geti tu. Kwa hiyo endapo hata kama nitakupa kazi, utafanya kazi gani hapa kwangu? Kwa hiyo
Anko, mimi hata kazi ya kufagia fagia anko, mimi niko tayari kufanya anko.
sikiliza binti. Kawaida yangu mimi huwa siongei jambo moja mara mbili. Nimekwambia sihitaji mfanyakazi wa ndani, okay?
Sawa, mimi nimekuelewa anko. Lakini naomba unisaidie anko.
You don't understand what I'm talking about. Nimesema sihitaji mfanyakazi wa ndani, huelewi?
Anko, naomba unisaidie anko.
Charles!
Anko, naomba
Charles!
unisaidie anko.
Hebu nitolee huyu mtu.
Anko, naomba unisaidie anko.
Toa huyo mtu bwana.
Anko, naomba unisaidie. Anko, naomba unisaidie. Anko, naomba unisaidie anko. Mungu wangu. Mimi ndo nahangaika peke yangu. Kwa nini mimi napata mateso? Mungu wangu. Kwani kuna watu wamewachagua Mungu? Kwa nini mimi unanitesa hivi? Maskini mama wangu nitamweka wapi? Familia yote inategemea mimi. Sasa mimi nitaishi maisha gani sasa?
Vipi Zamzam mwanangu? Mbona hivyo? Kwema kweli huko jamani?
Wewe acha tu mama. Nimehangaika mji mzima kutafuta kazi bila mafanikio yoyote.
Oh, mwanangu, muomba Mungu achoki. Wewe endelea tu kutafuta. Iko siku Mungu atakujalia. Utafanikiwa. Mafanikio yako wewe ndio mafanikio yangu mimi. Karibu mwanangu, habari za leo?
Hivi we mama, unadhani katika fikra zako unaweza kuwa na shepu nzuri ya kuwa na mtoto mrefu kama mimi?
Kaka, mbona ongea maneno mabaya hivyo?
Kelele! Paka mwekundu wewe. Nani kaka yako? Kwa ufupi, nimechoshwa na utamu wa maneno yenu. Na kupeni wiki moja tu mwemshahama katika nyumba yangu na si vinginevyo.
Lakini baba, sio kwamba labda sio kuhama ndani ya nyumba yako. Tatizo hali imekuwa ngumu mno kwa upande wetu. Naomba univumilie tu kidogo mwanangu.
Hey, shut up! Mama, umezaliwa wakati jua limekuwa jekundu. Wakati nazaliwa mimi limebadilika rangi, limekuwa la kijani. Kumbuka masikio hayawezi yakazidi kichwa, lakini kwa mbali naanza kuipata picha. Nasema hivi, nisikilize kwa makini. Nakupeni siku 7 tu mwe mshahama katika nyumba yangu. I'm the daughters agone. Na baada ya hapo nawaleta mafundi waje kubomoa. Nataka nianze ujenzi.
Nimenunua nyumba mimi, sikununua wapangaji. Kama mmiliki wa kwanza wa nyumba hii alikuwa anakuacheni mkae bure hapa, mijusi wakubwa nyinyi, basi sio mimi. Am the dutus agono gorongondo bastardo botano senza cazzo takshiye tonakhtuka tu mama tu very stadi on se reverra demain si Dieu il veut.
Unakwenda tu uangalie magari, uangalie barabara, unaingia tu nini?
Thamani yako ni mawazo. Thamani yako.
Pole sana binti. Kwa jinsi ninavyokuona hisi kuna jambo linakuchanganya sana. Sijui unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka.
Kwa kweli binafsi nimesikitishwa sana na muonekano wa hali yako na matukio yanaendelea kuandama. Binafsi najisikia huruma sana ndani ya nafsi yangu na natamani kukusaidia. Ila sitokuwa na muda wa kuzungumza na wewe vizuri kwa sababu nawahi kidogo ofisini. Kamata hii pesa. Shika, kamata hii pesa. Kwa misingi hiyo basi nafikiri naweza kukusukuma sukuma kwa muda mfupi. Leo kwenye mida ya saa 9 au saa 10 jioni njoo nyumbani kwangu pale. Si unapakumbuka pale nyumbani kwangu? Haya, njoo pale tutazungumzia vizuri tatizo lako, nione jinsi gani naweza kukusaidia. Sawa binti?
Asante kaka.
Oh, pole, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Bosi. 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 Bosi.
Aisee, samahani sana Sabra. Akili yangu ilikuwa mbali sana yani. Karibu.
Asante. Pole sana bosi. Samahani, nilikuwa naulizia zile ripoti za kwenda Safina Arts. Sijui ziko tayari.
Aisee, samahani kwa mara nyingine sana. Sikufichi. Leo tangu nifike hapa ofisini sijafanya kazi ya aina yoyote. Ni kweli hizo karatasi za Safina Arts nimezikuta hapa, lakini sijazishughulikia kabisa, na kwa siku ya leo sitoweza kuzishughulikia tena kwa sababu nataka niende nyumbani nikapumzike. Kweli akili yangu sio nzuri.
Lakini bosi, Hizo ripoti zao sisi ndio walikuwa wanatuforce kabisa tuzimalizie. Wewe ni kazi yako ni kidogo tu, na kama unavyojua nyinyi jinsi walivyokuwa wakali.
Sabla, nimesema akili yangu leo sio nzuri na siko tayari kufanya hiyo kazi siku ya leo. Ina maana wewe unataka kunipanda mimi kichwani?
Sio hivyo bosi.
Toka nje ofisi yangu Sabla. Toka nje Sabla.
Zamzam, naona Mwenyezi Mungu mwanangu amesikia kilio chako.
We acha tu mamangu. Yaani hapa nilipo siamini kabisa macho yangu.
Inabidi uyaamini mwanangu, kwa sababu hapo ulipo natakiwa uzidishe maombi kwa Mwenyezi Mungu, ukienda jioni upate kazi kabisa.
Yaani mama, sina haja ya kuficha mamangu. Hapa nilipo naona muda hauendi kabisa. Yaani natamani hiyo jioni ifike sasa hivi.
Hapana mwanangu, hakuna pasipo kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni muwezo wa kila kitu.
Amen.
Hey, Charles.
Vipi leo mbona mapema kidogo?
Bwana, nimeona leo nije mapema manake leo nimechoka sana, kwa hiyo nahitaji kupumzika kidogo. Vipi, kuna taarifa yoyote?
Zipo. Walikuja mafundi hapa kuja kuchukua rangi. Wamesema wameshakamilisha ujenzi, hivyo wamekuja kuchukua rangi kwa ajili kwenda kumaliza.
Hilo nalifahamu kwa sababu walipita ofisini kwangu kunielewesha hilo, nikawaambia waje huko. Taarifa nyingine?
Hakuna, ni hizo tu.
Okay, mimi najipumzisha basi.
Okay, mimi nipo hapa.
Sasa hizi kakaangu.
Mzuri tu, nikusaidie nini tena na leo?
Samahani kakaangu, nilikuwa nahitaji kuongea na mzee mwenye nyumba.
We. Ishia hapo hapo. Kamwe siwezi kukuruhusu tena uingie ndani. Unakumbuka siku nikukuruhusu kata kuonyesha kibalo changu nyasi?
Hapana kakaangu, naomba unisikilize basi.
Sina haja kukusikiliza dada. Nimesema toka. Hivi wewe bosi Shedrack unamjua au unamsikia? Yule bwana huwa hana kawaida kubadilisha maamuzi yake. Kisha sema hataki mfanya kazi. Sasa ni nini tena?
Sawa, mimi nimekuelewa anko. Lakini basi naomba unisikilize kwanza.
Nimeongea Kiswahili, nimesema toka. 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 Toka, toka.
Anko, naomba unisikilize kwanza.
Nenda huko. Kwani lazima kazi yenyewe hapa tu, majumba mengine hamna. Nenda huko. Toka. Toka.
Anko, naomba unisikilize.
Nenda huko.
Naomba unisikilize kwanza.
Katafute kazi sehemu nyingine huko.
Aha. Hebu njoo mara moja. Unamkumbuka yule dada ambaye alikuja hapa siku 3 zilizopita kuja kuomba kazi?
Yule ambaye ulimtimua?
Shut up Chazi. Na bwana mimi nauliza leo nauliza. Nakwambia unamkumbuka yule dada ambaye alikuja hapa siku 3 zilizopita kuja kuomba kazi?
Ndio namkumbuka bosi.
Good. Sasa leo huenda akaja hapa. Mimi nilikutana naye jana nikamwambia aje leo saa 9 au saa 10. Sasa endapo kama atakuja, naomba umpokee na umkaribishe katika hali ya upendo na utulivu. Okay?
Bosi. Samani. Huyo dada alikuja hapa muda si mrefu.
Aha.
Ila
What? Umefanya nini? Nakuuliza, nani kakuruhusu mtimue?
hapa samani bosi.
Nani kakuruhusu mtimue? Wewe ushakuwa mwenye nyumba hapa, eh? Ina maana hapa tunaishi kama kambale sasa.
Hapana.
Wewe sharubu, mimi sharubu, si ndio?
Hapana bosi.
Nani kakuruhusu mtimue?
Ila si muda mrefu bosi, ni muda huu.
Kapitia wapi?
Kaelekea huko.
Sasa na ole wako nisimkute. Fungua geti.
Utamkuta bosi.
Mungu wangu, kwa nini mimi umenisahau? Fanya nini tena? Mungu wangu, kwa nini mimi maisha yangu hivi jamani? Mungu wangu, kwa nini umenisahau?
Bosi, mimi niko tayari.
Okay, sasa Sabra umesema tunachukua kompyuta mbili tu, si ndio?
Nimefikiria tuchukue na soda.
Yeah, ni wazo zuri. Sasa acha nikuandikie kimemo uende kwa mhasibu, sawa eh?
Sawa bosi.
Utamwambia akupatie shilingi milioni 6, sawa?
Sawa bosi.
Sabra, mimi utanikuta kwenye gari eh?
Bosi. Okay.
Ehe, Sabra. Hapa bwana ndio Eastland Computer. Kompyuta yote unayoitaka utaipata. Sasa wewe fanya kazi ya kuchagua kwa sababu ndio unaizijua vizuri. Endelea kuchagua. Ndio mkubwa, habari bwana.
Ah, nzuri bana, vipi hali?
Tumekuja kuchukua mashine ndugu.
Karibuni sana bana.
Haya bwana.
Karibuni, endelea kuchagua, angalia inayofaa ni ipi.
Sawa.
Takupunguzia bei.
Hamna shaka.
Ah, asante.
Angalia mashine sana. Angalia mashine inayofaa. Hata kama mimi siku labda nimetoka, umesikia? Kama inatakiwa kompyuta, basi wewe unakuja VETA tu. Ukifika VETA opposite hapo, utaona Eastland Computer. Hapo ukitaka kompyuta, photocopy machine kila aina. Mimi siku zote mashine nachukua hapa Eastland. Angalia mashine.
Naziona mashine zako.
Wewe chagua mashine bwana.
Hizo mashine.
Oh, pole sana. Pole sana. Okay, sawa. Sasa kwa kifupi, wewe chukua hizo mashine. Nitampigia simu George atakufuata na usafiri wake utazipeleka ofisini. Mimi na wahi.
Sawa bosi, lakini yule nani?
Ah, yule dada ana matatizo na nimeamua kumsaidia.
Sasa kama matatizo bosi, ndio mpakie kwenye gari lako.
Hey, nimekwambia yule dada ana matatizo na nimeamua kumsaidia. Kwa hiyo hayo mambo mengine hayakuhusu. Haya ni mambo yangu binafsi. Hizo mashine kama utapeleka, atakuja George atapeleka, peleka ofisini. Full stop.
Kabla hujakaa, nafikiri ni vyema ukamwonyesha dada bafuni. Aoge kwanza, alafu wakati anaoga muandalie matunda kidogo na juice, umletee hapa, nahitaji kuzungumza naye. Naomba yote yafanyike kwa haraka.
Karibu. Tayari bosi.
Okay, endelea na shughuli zako. Karibu.
Nashukuru sana anko kwa chakula.
Okay. Usijali dada, na asante kwa kushukuru. Labda tu nafikiri sasa ni wakati mwafaka wa kunielezea matatizo yako. Pole sana binti. Pole. Please, please, nyamaza. Pole sana. Pole. Na pole, nakuomba unyamaze. Pole sana. Hii inaonyesha ni jinsi gani unavyochomwa na kuumizwa na tatizo lilokuwa katika moyo wako, ambalo mimi binafsi mpaka sasa bado sijalifahamu. Ila tu labda ningekupa ushauri mmoja. Ni vyema ukatulia na ukakaza moyo wako, na nakusihi jaribu kukubaliana na hali halisi, kwani matatizo ni sisi binadamu ndio tumeumbiwa. Matatizo hajaumbiwa mbuzi, matatizo hajaumbiwa ng'ombe. Na hata mimi binafsi nikisema nikuhadisie historia ya maisha yangu, huwezi kuamini. Maisha yangu yalijawa na tabu, shida, mashaka na kila aina ya matatizo. Okay. Mimi naitwa Mr. Shedrack. Ni mmiliki wa kampuni ya uingizaji na usambazaji wa vitu mbalimbali kutoka katika kila pembe ya dunia.
Kwa bahati mbaya simjui mama yangu wala simjui baba yangu, na sijui wala sidhani kama nina ndugu yoyote katika dunia hii. Nilipatwa tu kuambiwa na watu walionistiri kwamba mama yangu alinitupa ningali mchanga sana. Alitokea msamaria mwema akaniokota akanipeleka hospitali. Faraja ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa bado ananipenda. Nashukuru nikapona na akanichukua nikawa naishi naye kwake. Ila sasa pigo jingine kubwa nikaja kulipata wakati niingia darasa la 3. Aisee, yule mfadhili wangu naye pia akafariki. Sasa ndugu zake na jamaa walinifukuza kama mbwa. Hawanijui, hawanitambui, na mimi si mmoja katika wana familia yao. Kwa hiyo nikarudi mtaani, nikawa chokora.
Pole sana kaka Shedrack. Sasa lakini kama kweli hiyo ndio historia ya maisha yako, utajiri wote ulipata vipi?
Umeuliza swali zuri sana na nitakujibu kama ifuatavyo. Baada ya tabu, dhiki, shida na kila aina ya mashaka ya mitaani, niliamua kumrudia Mungu. Lilinijia wazo moja tu katika kichwa changu, hivyo nikaamua kwenda kanisani, nikaeleza shida na matatizo yangu. Nashukuru waumini walinielewa, wakanipokea. Nikawa naishi kwa baba mchungaji, na hapo ndiyo kawa mwanzo wa kumulika tena katika nyota ya maisha yangu, kwa sababu nilirudi tena shuleni nikaendelea na masomo.
Kama kweli nimeamini kama kuna watu wana matatizo zaidi yangu.
Okay. Nafikiri sasa unaweza kunielezea matatizo yako.
Mimi naitwa Zamzam Shindo. Ni mtoto wa pekee wa mzee Jumanne Shindo. Kwa ujumla, tangu enzi za uhai wa babangu, maisha yetu yalikuwa yametawaliwa na dhiki, shida na tabu za hapa na pale. Lakini hali ilikuwa mbaya zaidi alipofariki babangu.
Nini kilimuua baba?
Babangu alikuwa ni fundi mwashi. Na siku alikuwa anajenga alidondokewa na ukuta na kufariki hapo hapo.
Pole sana Zamzam. Sasa kama nimekunukuu vizuri, nafikiri baba alifariki siku nyingi kidogo. Sasa kitu gani kinachokunyima raha kiasi hiki? Ina maana ni bado unakumbuka msiba wa baba au kuna matatizo mengine ambayo yanakutatiza? Na kama yapo ni yapi?
Yapo mengi. Yapo mengi sana. Lakini kubwa zaidi ni hili.
Nasema hivi, nisikilize kwa makini. Nakupeni siku 7 tu mwe mshahama katika nyumba yangu. I'm the duties agon. Na baada ya hapo nawaleta mafundi waje kubomoa. Nataka nianze ujenzi. Nimenunua nyumba mimi, sikununua wapangaji. Kama mmiliki wa kwanza wa nyumba hii alikuwa anakuwa chini mkae bure hapa. Mejua si wakubwa nyinyi. Basi sio mimi. I'm the dutus agono. Gorongondo. Bastardo botano senza cazzo takshiye. Tunachtuka tu mama tu very stadi. Waserevera deme si due il ve.
Hilo kweli ni tatizo. Tena kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike, kwa kweli kukabiliana nalo ni ngumu sana. Kwa kuwa mimi binafsi nimepitia katika matatizo na najua madhara ya matatizo, na kuthibitishia kwamba nimekuelewa sana, na nakupa ahadi moja tu: matatizo yako yote nitayashughulikia. Yaani kwa namna moja au nyingine, matatizo yako yote nitayamaliza mimi.
Asante sana kaka.
Oh, usijali. Nyanyuka tu keti hapo.
Director Sasak Productions. Anaitwa nani? Ah, okay, Bruce wapita. Oh, karibu Zamzam.
Asante.
Karibu sana binti.
Asante.
Karibu keti hapo. Vipi habari za tangu jana?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Ah, nafikiri ndio umefuatilia yale masuala ya mama. Okay, kwa kifupi yale masuala nimeshayafanyia kazi na yamekwenda vizuri kabisa na kila kitu kitakuwa kama nilivyokuahidi. Kuna nyumba yangu ilikuwa namalizia ujenzi, nimeonelea nimhamishie mama hapo. Ila wewe itabidi tuwe wote nyumbani pale. Utaishi pale kwangu kwa huu muda mfupi, wakati bado naendelea kukutafutia shughuli ya kufanya. Na nafikiri ni vyema tukatumia muda huu pia kwa ajili ya kwenda kufanya shopping yako. Nitampigia sekretari wangu akupeleke shopping kidogo ili upate kunawiri kidogo. Alafu ukitoka huko jioni uje nyumbani ili tupate kwenda pamoja kwa mama. Sawa Zamzam eh?
Sawa. Asante sana anko. Asante anko. Na kuhusu swala la kukaa kwako hakuna tatizo.
Okay, hakuna shaka. Sabra, nakuomba ofisini kwangu haraka kidogo. Naomba uende kwa mhasibu. Tayari maagizo yangu anayo na kuna kiasi cha pesa atakupatia kidogo. Naomba umchukue huyu binti umpeleke shopping. Na kuamini sana katika swala zima la mavazi. Utajua wewe ni duka gani lenye nguo nzuri na nguo za aina gani zitakazompendeza. Cha msingi apendeze.
Sawa boss, usijali.
Okay, mnaweza kwenda.
Twende auntie.
Asante anko.
Usijali binti, tuonane baadaye.
Kwa kweli nakushukuru sana mwanangu. Hakika Mungu atakulipa kwa yote ulionitendea.
Usijali mzazi wangu mpendwa. Naomba ujisikie uko huru kabisa mamangu. Yaani jisikie uko nyumbani mzazi wangu. Na tafadhali sana, endapo kama utapatwa na tatizo jingine, usisite kunieleza mzazi wangu.
Nashukuru sana mwanangu.
Halafu mama, kuna jambo nataka kukwambia. Mama, kama ilivyo kawaida kwa watoto wa kike, mimi nimeshakuwa na kwa bahati nzuri ametokea mtu na ametokea kunipenda na amesema anataka kunioa. Kwa hiyo kama kawaida yetu, imebidi nikueleze mama wangu, ikiwezekana unipe baraka zako.
Zamzam mwanangu, hayo ni maamuzi yako. Mimi kama mamako, mimi kama mzazi wako, ni ushauri tu kwako. Labda ningemuona huyo mchumba wenyewe, ningesema lolote.
Mama bwana, mchumba mwenyewe ni Shedrack na ndio huyu hapa unazungumza naye.
Shedrack, karibu sana Shedrack.
Naam mama. Asante.
Karibu sana.
Kweli najisikia faraja sana ninapokuwa sehemu kama hizi. Kama unavyoona bahari imetulia, mawimbi mwanana yanavuma kwa upole namna hii, alafu kuchanganya na mtoto mrembo kama wewe, yani najisikia burudani.
Toka huko. Shetani. Ni hapa kubwa.
Hey, my love Zamzam. Unaweza kuielezea vipi siku ya leo mpenzi wangu?
Siku ya leo ni siku ya furaha sana katika maisha yangu. Sijawahi kuwa na furaha katika maisha yangu kama siku ya leo tangu nizaliwe.
Kwa kweli sio siri. Hata mimi nimeandika historia mpya. Na kwa namna moja au nyingine naweza kusema Mwenyezi Mungu amesikia kilio changu. Kilio changu kikubwa kilikuwa ni mke mwema, mwenye sifa na vigezo vyote ambavyo kwa namna moja au nyingine unavyo mpenzi wangu Zamzam. Kama Shedrack, najihisi mwenye amani iliyokamilika katika moyo wangu.
Shedrack, kweli unanipenda?
Yeah. I love you so much and I need you so much. Unajua nakupenda kama nini? Nakupenda kama utajiri.
I love you too.
Thank you.